Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapendwa ndugu zangu katika imani, wale ambao ni Waislamu na wale ambao sio Waislamu, nipende nimshukuru sana Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema, Mwenyezi Mungu mwenye kutoa riziki kwa wema na wabaya. Rehema na amani zimwendee mtume wa mwisho Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wapendwa ndugu zangu katika imani, kama kawaida yetu huwa tunabengiana vipande vichache vitakavyoweza kusafisha nafsi ya mwanadamu na kumwelekeza mwanadamu nini cha kufanya. Hata kama unajua kuna vitu vijui, jaribu kutusikiliza, utapata faida. Jana alhamdulillah nilizungumzia kuhusu issue ya Palestina. Nikazungumza kwamba kuna maeneo yamezuiwa na nchi zilizozunguka pale, ina maana Middle East Arab country, wamezuiwa baadhi ya watu wasiingie. Kuna ndugu zetu wamenijibu kwamba shekhe, Waomani tumesaidia sana, tumepeleka sana chakula. Hapana, sikusema kwamba Waomani wakupeleka chakula. Mimi najua na tunafuatilia sana, na siwezi kusema Waomani wakupeleka katika nchi ambazo zimeisaidia Palestina. Katika nchi ambazo zimeisaidia Palestina ni Omani. Yaani nazungumza kwa moyo safi na kwa ukweli na kwa kifua mbele. Katika nchi zilizolaani mauaji ya Palestina kwa mdomo watawala wake na maamuma wote na wakasaidia, ni Omani peke yake. Sisemi Waarabu wengine wakusaidia, wamesaidia. Lakini katika nchi inayoongoza kwa kuisaidia Palestina ni Omani. Mimi najua. Kwa hiyo tunaposema haya masala hatuyazungumzi kwa kubatisha batisha, tunazungumza kwa kufuatilia. Na wale watu wa Palestina wanayo haki ya kusaidiwa. Na nilisema jana kwamba mmoja ameuliza, unajua mimi napenda sana watu wanapouliza kwa kuchallenge, sio kwa matusi. Na hapo ndio unaona kwamba namna gani tunavyoweza tukafanya mijadala katika njia ya mitandao. Labda niwaambie kitu kimoja. Kuna mtu mmoja amesema, shekhe, Yahudi anaweza akapigika vizuri sana. Ni kweli, wala sikatai. Kama tukawaacha watu wawili tu wakasimama, Yahudi na Irani, tukawachia uwanja wa vita nchi mbili tu, Yahudi hata miezi miwili achukue ana surrender. Yahudi hata miezi miwili achukue ana surrender. Wakipambana na Oman na Irani tu, nchi yote ya Kiarabu isingie, nchi yote ya Kimagharibi isingie, tuache wawili tu, Irani na Yahudi. Yahudi ataweka silaha begani, atakimbia. Ukiangalia askari wa Kiyahudi hata fitness yao mnaiona jamani, kwani hamuwaoni fitness ya Mayahudi? Yaani utafikiri watoto wa sekondari wa form 4 na watoto wa standard 7 wa Kitanzania. Askari hawezi kuwa namna ile, ni wazi kwamba hawana ujasiri, hawana uwezo. Ila kuna nchi za kimagharibi zinawapa kiburi kwenda kuilalua ile nchi. Hilo ni sawa, sikupingi ndugu yangu ulivyosema, uko right, uko sahihi. Mwingine akasema teknolojia, kwani wa Mashariki ya Kati hawana teknolojia? Ukweli tuseme, tusidanganye watu, hakuna nchi ya Kiarabu inaweza kutengeneza silaha yoyote unayojua na usiyojua. Irani wale sio Waarabu, wale wa Irani sio Waarabu, wale ni Wafurusi, sio Waarabu kabisa. Hata lugha yao ya taifa sio Kiarabu, wana lugha yao ya Kiirani. Ila wanaosoma dini, lugha ya Kiarabu ni lugha ya heshima ya ile nchi, ndio lugha tukufu ya dini. Lakini international language, bunge lao, hotuba zao sio za Kiarabu, misikitini hawazungumzi Kiarabu, ni kama vile Tanzania. Kwa hiyo Irani sio Waarabu. Sasa naomba tu mlijue hilo kwa faida ya wasikilizaji na watazamaji. Lakini kama Israeli kiburi chake chote mnachokiona, ndugu zanguni, lazima tuelewe, mpaka anakubali kwenda kuipiga Gaza, kufanya lolote, kugeuka kuna kule, nyuma ana watu, nyuma yuko wako watu, yuko Marekani. Na tunaposema America, State of America ni karibuni 52 country kama sikosei, nchi 52 zenye uchumi uliokamilika na watu wataalamu waliokamilika, ndio Amerika hiyo.
Nyuma kuna Uingereza, nyuma kuna Mjerumani, kuna Mfaransa. Yaani wazungu wote wamemtanguliza Yahudi ili atakayeingia tu basi ashughulikiwe. Sasa nikasema hivi, vita hii tuombe Mwenyezi Mungu isiendelee, ikome, isite. Kwa sababu Mashariki ya Kati, Middle East, hawezi kupambana na hawa watu. Yaani huu ndio ukweli. Tusio tunawapa watu daraja ambayo hawana. Kama ile watu wakasema Saddam anapigana ataipiga NATO, ataipiga NATO. Ikaenda ikafika Saddam akachomolewa kwenye andaa akitoka huko kama mtu anayechimba panya. Kuna watu waliita watoto wao majina ya Saddam na wajua mpaka leo. Wamezaa watoto wakatuna Saddam wakaita Saddam kwa kuona Saddam ni jabali. Na kweli alikuwa ni mtu jeuri kweli kweli. Hakukubali kuonewa. Lakini Waswahili wanasema wewe umeshika makali, mwenzako akashika mpini. Akivuta kisu kitakuathiri wewe. Mmoja akasema Waarabu wanafiki, tusiwetu Waarabu wanafiki, tunakosea kutukana watu. Mwarabu unafiki wake nini? Unajua tufike sehemu tu tunazungumza mambo kama watu waliosoma kidogo shule, kama watu wanaojua historia ya dini. Kwani kila ambaye hawezi kupigana ni mnafiki? Hivi nyewe mnafikiri wingi ambao hauna silaha, hauna jeshi lenye nguvu, hauna teknolojia ndio akili hiyo? Ndio mapigano? Hawezi kupigana Mwarabu, nimewambieni. Haya mambo yanataka maandalizi. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam aliambiwa afanze subra. Baadaye Mungu ndio akateremsha ile surati ya Hajj. Wameruhusiwa kupigana wanaopigwa na Mwenyezi Mungu atakuwa pamoja nao. Mungu akateremsha ile aya. Wameruhusiwa kupigana wanaopigwa kwa sababu ya kusema Mola wetu ni Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu atakuwa pamoja nao. Na kama Mwenyezi Mungu asingeliwakinga, yangelivunjwa mahekalu, makanisa na misikiti ambayo majina ya Mungu yanatajwa. Surati Hajj sura 22 aya 39 kama sikosei. Mungu anasema kwa ruksa Waislamu ya kupigana na kwenda kupambana na Mayahudi na maadui wa Mungu na Mtume ilikuja baada ya mateso makali sana. Na ndio kila siku wanasema mateso wanapata watu wa Gaza, Waislamu walishapitia wakati wa Mtume. Mtume wa Mungu na maswahaba zake yaliwakuta makubwa kuliko hayo. Mtu atashtuka makubwa kuliko kivipi? Kila zama zina matatizo yake. Wakati wa Mtume yaliyomkuta Mtume alikuwa ni makubwa sana, mazito mno. Kwa hiyo haya yote ni majurudio tu, kuwaua watu, kuwazingira, kuwafanya watu, kuwawekea vikwazo vya kiuchumi. Tayari Mtume alishafanyiwa. Mbona historia iko wazi? Kwa hiyo nimependa leo nirudie rudie tena historia watu wajue. Mwingine akanitumia kabisa SMS kwenye inbox yangu. Akasema Mwaipopo uongo. Uongo. Utukufu wanao wazungu, utukufu wazungu wataupata wapi? Unajua tunaposema mambo ya dini tujitahidi sana kusoma. Tusizungumze mambo ya dini kwa kuchukia watu au hiyo kitu mimi namuomba Mungu aniondolee kabisa. Yaani aniondolee kabisa kuhubiri dini kwa chuki. Kwamba Wakristo wako hivi, wako. Sasa tunawajaza chuki watu. Kwani Mungu wale Wakristo Yesu ndio kawaumba? Kwa nini Mungu hakuwachukia hivyo watu wake aliwaumba yeye, wachukie wewe na wewe uliumbwa na wewe ni muumbwa? Waarabu wako hivi, kwa nini wachukia Waarabu? Wakati Mwenyezi Mungu ndio kawaleta Waarabu. Aliyewaumba Waarabu ndio kakuumba wewe. Wazungu wako hivi, zungumza kitu kweli. Ndio maana nimempinga mwenzangu kusema Waarabu ni wanafiki, ni uongo, ni dhambi, ni dhuluma. Unaposema Waarabu wanafiki unakusudia nini? Au unajua tusilete matatizo ya mtu na mtu. Ndio tatizo letu Afrika wengi. Mfano, mtu anaweza kuwa yuko Afrika, amekwenda Warabuni kwenda kuomba misaada, kamuomba Mwarabu msaada, kamnyima, imekuwa nongwa. Au yuko Afrika, kampigia simu Mwarabu, Mwarabu tuna shida, kamnyima, inakuwa nongwa. Ala. Kwa mnaona Waarabu ni wajinga hata kama ni uongo wa kupepesa tu. Kuna wengine wana chuki tu hizo na Waarabu. Huu ndio ukweli hata kwenye mambo yetu ya dini ya Waislamu. Kuna Waislamu wana maneno yao, Waarabu wanafiki. Wanafiki wamekunafikia nini shekhi? Ulitaka wafanye nini? Hawasaidii. Kutokusaidia sio unafiki. Ni bora hata ungepunguza ukali ungesema ni wachoyo. Hata hapa Tanzania Waislamu wako wenye hela lakini hawasaidii dini, lakini hatuwezi kuwaita ni wanafiki. Sema hawataki au hawaoni vigezo.
Hawaoni vigezo vya msingi vya kusaidia kukusaidia. Yaani mtu asiponipa mimi pesa Mwaipopo ni mtu mnafiki. Hatuwezi kwenda namna hiyo. Yaani Mwarabu asiponipa mimi fedha ni mtu mnafiki. Na wallahi nataka nikwambieni leo Waislamu, Waarabu wanajenga dini. Hawa Waarabu hawa hasa Waomani hawa wanajitahidi kujenga dini nje ya Tanzania. Omani inajenga dini nje ya Tanzania. Tena bahati nzuri au bahati mbaya, Waomani wengi ni ibadhi. Lakini misikiti yao ingine wanajenga huku. Hawalazimishi watu wanaojengea wao baadhi. Wao wanaamini Mungu ni mmoja, Muhammad ni mtume wetu sote, tunajenga misikiti popote tunawaachia. Muwe Suni, muwe nani, wao wanakuachieni tu. Ila kama misikiti yao wanajenga na mnaruhusiwa watu wote kwenda kusali, hawana ubaguzi. Waarabu wa Omani hapa wamejenga misikiti nusu ya Tanzania hii. Mimi natembea naona, ukienda Mwanza, ukienda Shinyanga, ukienda Tabora, Bukoba huko wana msikiti kubwa wamejenga bila bilioni 5. Zanzibar pale karibu na airport kuna msikiti wa hatari. Sasa utawahitaje Waarabu wanafiki? Hivi dini ya Mungu kama sio Waarabu kuifinance, sisi tulikuwa tunaweza? Kweli nasi tunasaidia, hatutaki kusema uongo Waafrika, lakini Waarabu wanachangia kwa 90% dini. Hata ukienda Mombasa Kenya wanajenga misikiti ni Waarabu. Ukienda Nairobi ni Waarabu na Wasomali. Ukienda Uganda ni Waarabu. Hebu nionyesheni Mwafrika mmoja aliyewahi kujenga msikiti kama ule wa Gaddafi. Gaddafi ni Mwarabu. Ule wa Kampala na wengine huko Dodoma. Kwani Waafrika hawana hela? Waafrika ni marais, wako Afrika ni matajiri mabilionea. Nani Mwafrika ka Tanzania hii au Kenya au Uganda aliyewahi kujenga msikiti mkubwa kama ule aliojenga Gaddafi pale Uganda au kama ule wa Dodoma? Hawa ni Waarabu. Nimekuta Gaddafi kajenga msikiti Burundi, wanaita msikiti wa Gaddafi. Ukienda Rwanda nimefika Majelwa pale Nyamirambo mbele kidogo kajenga. Ukienda Kongo Gaddafi kajenga. Tanzania Gaddafi kajenga. Uganda Gaddafi kajenga. Sasa hawa ni Waarabu. Mnafiki anaweza kajenga msikiti? Mnafiki anaziwia mikono yake na kutoa. Tena Gaddafi, Waarabu wanajenga misikiti, maimamu wanalipwa, waadhini wanalipwa mpaka kufa kwao. Kwa kuna mambo mengine tunawachukia Waarabu kwa chuki ambazo hazina msingi. Na tunaposema Waarabu tutofautishe. Ni bora mtu aseme watawala wa nchi za Kiarabu nao baadhi. Sema watawala wa baadhi ya nchi za Kiarabu. Lakini nchi kama Omani mimi sitaki kujadili kwa ubaya. Hapana. Omani hata raia wake wanatusaidia sana wa Tanzania, hata wahubiri wanasaidika sana na Waarabu wa Omani. Sana. Ule mkutano tuliofanya debate ya kwanza hapa Dar es Salaam. Hapa Dar es Salaam. Diamond pale. Mtu aliyechangia sana ni Mwarabu, ni imamu wa msikiti wa Ibabu ule wa mjini. Na yeye alikuja na akakaa front. Alikuja. Sasa vipi hapo utawasemaje Waarabu? Kwa hiyo tusiwaite wanafiki, na kama ni unafiki basi na sisi Waafrika tuite wanafiki, kwa sababu Sudani inaangamia hapa ni Afrika, tumewasaidia nini wa Sudani? Sudani inaangamia ni Waafrika, tumewasaidia nini? Ha? Kongo inaangamia hapa, watu wanamalizana, ni Afrika, tumesaidia nini? Somalia inaangamia hapa ni Afrika, tumesaidia nini? Kwa tusifanye tu Waarabu, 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 hata sisi. Sasa nirudi ni ngo ingine, hatua nyingine. Ndugu yangu anasema kwamba uongo, hata wazungu wana utukufu, wazungu wana utukufu. Tuzungumze haki lillahi. Na ndio maana sometimes huwa mimi nikikaa baada ya kuwa nimesilimu nafikiri, wallahi nasema alhamdulillah, Uislamu ni dini inayoelezeka na inajitetea, wala itetewi na mtu. Uislamu unapita mle mle ulimuelekeza. Ukipita nje ya Uislamu, Uislamu unakukataa na Waislamu wanakukana. Ndio uzuri wa Uislamu uone. Hata uwe shekhe na ndevu mpaka hapa, utawapeleka Waislamu kwenye dini. Ukienda nje na dini, hata iwe unafanya nini, Waislamu watakwambia shekhe, hapana, huko hatuendi hivyo.
Kuonesha Uislamu sio dini yako wala ya nani, ya Mungu, katupa sisi Waislamu wote. Kwa anayesema Waarabu hawana utukufu ni chuki. Nabii wa kwanza ameishi Iraq. Ni nabii nani huyo aliishi Iraq? Nabii Adam, Nabii Ibrahim, Nabii Lot. Wameishi Iraq. Iraq ni nchi ya watu gani? Wazungu. Ile ni Arab country. Ibrahimu na Nabii Lot walikuwa nabii wakati mmoja, ili walitofautiana nchi. Walikuja wote mpaka Palestina. Hii ndio inapigwa. Amekaa Nabii Ibrahim na Nabii Lot. Baada ya kufika pale, Nabii Ibrahimu alikuwa hana mtoto. Mke wake wa kwanza Sarai alikuwa azai. Akamuoa Hajira mfanyakazi wake. Akazaa, migogoro ya wivu ikaingia. Ibrahimu akaondoka sasa na mke wake mdogo, akampeleka nchi inaitwa Paran, iliitwa Hijaz, ambayo ni Saudi Arabia, jangwa la Paran pale, Arab country. Mungu anawapeleka mitume nchi za Kiarabu. Wazungu wakati ni wajinga tu. Nabii Lot akabaki pale Palestine. Huu msikiti unaopiganiwa Mayahudi wanataka uchukue kwa nguvu, angalia walivyokuwa watu wa hovyo hawa. Huu msikiti aliujenga Nabii Suleiman bin Daudi, na Suleiman ni mtoto wa Nabii Daudi. Hawa wote wamekaa Palestine. Jamani Waislamu, hivi hatuoni haya yaelezeki haya? Hawa wote wametoka Palestina. Hii ni imani, lazima tueleze kwa nidhamu na kwa jinsi ilivyo. Hatuwezi tukaeleza imani kama siasa. Hapana. Siasa unaweza kumpendelea rafiki yako ili apate ya uongozi, kwamba huyu ana uwezo wa kuongoza, utampendelea, lakini imani lazima upitishe kama inavyotaka. Daudi na Nabii Suleiman wamekaa pale Palestine. Ushahidi wa kukaa pale ni msikiti mkubwa Baitul Muqaddas, ulijengwa na Nabii Suleiman. Historia iko wazi. Kanisa gani lililojengwa na mtume? Nionyeshe kanisa moja lililojengwa na nabii. Lipi? Liko nchi gani? Liko nchi gani? Hiyo ni Arab country. Wanaonewa Palestina, hiyo ni Arab country. Nabii mwingine ni Nabii Musa, kapewa Torati Afrika hapa chini ya mlima wa Sinai. Hapa mlima wa Sinai huko Misri, Afrika, lakini ni Waarabu wale wakazi wa pale, weupe na lugha yao Kiarabu. Afrika kwa sababu katika bara la Afrika, lakini kiuhalisia wale ni Waarabu. Pale ndipo alipopewa kitabu cha Torati Nabii Musa na sheria za Mungu. Ni Arab country. Na wakati anapewa Nabii Musa hapo, alikuwa anarudi kutoka Madian. Alienda Madian kwa mzee Shwaibu, akaoa mke kule kabla hajapewa utume. Madian ya zamani sasa hivi ndio tunaita Lebanon. Hiyo ni nchi ya Waarabu. Nako Musa amefika. Haya, kuna uzungu hapa? Wazungu wako wapi? Mtu akisema Waisraeli, Israeli, Israeli, Israeli wapi bwana? Wakati wa Israeli haipo. Ila Mungu alileta mitume kwa ajili ya Bani Israeli. Sio kwamba mitume walikuwa Waisraeli, nyewe watu eleweni. Ni kama vile Mungu kamleta Samia Suluhu kwa ajili ya Watanzania, lakini Rais Samia ni Mzanzibari. Mungu alimleta Magufuli kwa ajili ya Watanzania, lakini Magufuli ni Msukuma. Sasa uwezo ukaniambia eti, oh, mbona alikuwa anakaa Dar na Dodoma? Mimi nafikiri labda alikuwa baba yake Mgogo, mama yake Mzalamu. Haiwezekani. Na ndivyo mitume. Hawa mitume wote wameishi kwenye nchi za Kiarabu na walikuwa na asili ya Uarabu, lakini walikuwa wanapelekwa kwa Mayahudi wakawaambie waache maovu. Na kwako mitume ametokana na Bani Israeli. Hatuzungumzi kwa chuki. Ukija kumwangalia Bwana Yesu Kristo, Jesus Christ, kama wanavyomuita wa Kristo, sisi tunamuita Isa bin Mariamu, Yesu mtoto wa Mariamu. Huyu amezaliwa kwa neno la Mungu, kunu fayakunu, kuwa na akawa. Amezaliwa pale pale Bethlehem. Qur'ani inakubali na Biblia inakubali. Na huyu hakuzaliwa kanisani. Mbona mtaki kusema ukweli? Sasa Biblia pale ikaiumbisha, Ikaona ikisema mama yake alijitenga kando ya msikiti, itaonekana Uislamu kumbe ulikuwepo na ni dini sahihi. Biblia ikayumbisha, ikasema alizaliwa holini kwa kulia ng'ombe. Kweli mtoto nabii anaweza kazaliwa holini kwa kulia ng'ombe? Lakini Qur'ani kitabu ambacho kinaeleza ukweli na hakisemi uongo daima na maisha yote. Kinaeleza mama yake Mariam alijitenga kando ya msikiti wa Baitul Muqaddas, na msikiti ulijengwa na Nabii Suleiman. Mariam huyo akapata uchungu, akawa analia namna kumzaa mtoto huyu, kwa sababu alikuwa bado bikra, hajaguswa na mwanaume yoyote. Ndio maana Wakristo wanamuita Bikira Maria. Mungu akamwambia utikise mtende, tende zitaanguka, zikianguka tende kula na kijito cha maji chini kunywa. Hiyo ndio ilikuwa dawa, ndio ilikuwa mkunga wa mama yetu Mariam, na ndio ilikuwa sindano ya Mariam, ndio ilikuwa theater ya Mariam. Alikula tende, akanywa na kijito kile cha maji, akaanza mtoto ambaye ni Isa bin Mariam. Ukienda mbali ndani ya Qur'ani, baada ya siku mbili Yesu alisema mimi ni mtume wa Mungu. Hakusema mimi Mungu. Akasema mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu. Nimehusiwa mambo haya: kusimamisha sala na kutoa zaka na kuwatendea wema mzazi wangu, wazazi wangu. Angalia leo maneno. Mungu anatoa zaka. Kama huyu Yesu ni Mungu, kahusiwa na nani? Na Mwenyezi Mungu. Sasa Isa bin Mariam ndo kaletwa kwa ajili ya Bani Israeli. Na Biblia inakubali katika Mathayo 15 mstari wa 24 Yesu anasema sikutumwa mimi Yesu ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Yesu hakutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Sasa tatizo liko wapi hapa? Sasa Waarabu waliokaa na mitume wakawaona mitume na historia ya mitume iko kwao. Mtume wa mwisho ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kazaliwa Maka, amekuja kufia Madina. Nabii Yahya bin Zakaria ambaye ndiye Yohane Mbatizaji wa Kristo anamkubali, ameishi Syria na ameuawa Syria. Hii yote ni nchi ya Kiarabu. Sasa kwa akili tu ya kawaida hata darasa la pili, ndugu zangu, hili nalo linahitaji elimu ya chuo kikuu au linahitaji degree? Waarabu waliokaa na mitume na wazungu ambao hawajakaa na mitume, nani anaweza akajua dini iliyokuwa ya kweli waliokuja nayo mitume? Hivi itaingia akilini kweli? Itaingia akilini? Eh? Ni sana kuuliza, tuulizane hivi. Watu wa Musoma pale Butiama na watu wa Dar es Salaam, watu gani wanaomjua Nyerere kwa ukweli kabisa toka utoto? Hivyo mtu wa Dar es Salaam utamjua Nyerere kuliko watu wa Butiama? Itakuwa ni akili. Wewe mtu wa Dar es Salaam utamjua Nyerere kuliko watu wa Butiama? Watu wa Chato na watu wa Zanzibar, watu gani wanaomjua Magufuli zaidi? Akiwa toka utoto unaweza kumueleza. Ni watu wa Chato ndio wanamjua Magufuli vizuri. Sasa wazungu ambao mkukaa na mitume na Waarabu waliokaa na mitume, nani anaweza akawajua mitume na kazi waliokuja kuifanya? Ni Waarabu. Kwa hiyo Waarabu ndio watu wenye ukweli katika masuala ya kidini, ambao ndio dini ya Mungu ni Uislamu. Na Mungu akatoa wazi akasema, anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu yoyote yule, wala hana huruma Mungu. Kwa hilo hana mzaha. Mtu yoyote atakayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu, dini hiyo kwake haitakubalika, na kesho akhera atakuwa miongoni mwa wenye hasara. Kwa hiyo wewe pata duniani, vaa dhahabu duniani, kula kunywa, kuwa na matajiri na majumba, lakini wallahi nakwambia brother, umri wetu duniani ni miaka 30, 70, 65, umekufa. Yule Beniani wa Mombasa alikufa, wakamzungusha Mombasa, wakasema alikuwa anasomesha watu 5,000 sijui 7,000. Anawapatia watu mapesa na nini, anamiliki kiwanja cha simenti Bamburi, lakini mwisho wakalishia kufa na wakachoma moto. Ndio maisha ya mwanadamu yanakuishia tu. Sasa huko kwa Mungu anakabiliana yeye mwenyewe atajua. Wamechoma mwili lakini roho hawakuichoma.
Kwa maisha ya mwanadamu tusitaki kuleta ujanja ujanja. Watu wanafikiri kumiliki mizinga mikubwa, kuwa na vifaru ndio ucha Mungu au ndio Mungu akupendeni. Hapana. Msitaki kuwafanya hivyo wazungu. Wazungu ni watu ambao ni wajinga. Japo kwa wanatenda wema, tukatai nao. Wanatenda wema. Lakini wema wao bado una madhara kesho kwao mbele ya Mungu. Wanalipwa hapa tu. Mwarabu akitenda mema ambaye ni Muislamu, hapa analipwa na kesho analipwa. Mwanadamu yoyote akitenda mema kama ni Muislamu, hapa analipwa na kesho kwa Mungu analipwa. Kwa hiyo haya ni masala ya dini, na tusifundishe dini kama tunavyoeleza siasa, propaganda, tukaja kusababisha watu wakaangukia sehemu sio, haifai. Hii ni dini. Sawa sawa jamani, eh? Kwa hiyo ukweli wa Uislamu ndio yoyote anayetaka dini isiyokuwa ya Uislamu kwake haitakubalika, na kesho akhera Mungu atamhukumu. Huu ni ukweli wala si bila kuficha. Na dini ya kweli Mungu amesema katika 3:19 Qur'ani, dini ya haki na ya kweli mbele ya Mungu ni Uislamu. Ni Uislamu. Nionyeshe kanisa gani alijenga Mtume? Kama Ibrahim alikuwa Mkristo, Suleiman alikuwa Mkristo, Yesu alikuwa Mkristo, nionyesheni Yesu alijenga kanisa wapi? Pale Israeli kanisa alilojenga Yesu liko wapi? Liko sehemu gani Israeli? Mwogopeni Mungu. Mwogopeni Mungu, sio mcheni Mungu. Hamwezi mkamcha Mungu, lazima watu wa Waislamu. Nasema mwogopeni Mungu, alafu muaminini Mungu na mtume wake, alafu ndio mtamcha Mungu. Tuache ubabaishaji. Sasa kabla sijazungumzia kidogo matatizo ya watu wenye maradhi, naomba nimzungumze mdogo wangu Maulana Habshi. Nimekuona kwenye YouTube yako umenibomoa, lakini maneno yote uliyosema kakaangu Maulana, na kurudia, mche Mungu. Mimi sina bifu na wewe, sina ugomvi na wewe, sina chuki na wewe. Japo kama umesema yote anayokaliwa unapita naye, mimi sio wa hivyo. Msiwaveke watu uongo, na wala mimi sina tatizo na mhubiri, ila nyinyi ndio mna matatizo ya ukweli. Hizo tu. Sina tatizo ya mhubiri wala shekhe yeyote, ila nyinyi wenzangu mna tatizo la ukweli. Maulana, nakujua unasema sikusoma, sijui Qur'an, na umesema mwenyewe mimi nilikuta Mombasa tukahubiri yote. Sasa ulihubiri vipi na mtu asiyejua Qur'an? Nilikuwa nahubiri nini? Nilikuwa nahubiri Biblia Mombasa. Kama Qur'ani sijui, nilikuwa nahubiri Biblia. Qur'ani sijui. Nilikuwa nahubiri nini? Na wewe umekiri ulihubiri na mimi Mombasa, nimekuita ukaja, nikakuandalia chumba cha kukaa na kadhalika. Unajua nimekusikia mimi psychology nimeisoma vizuri. Yaani psychology hali ya juu naijua vizuri. Nikikuangalia unataka kujifanya kama vile unanipamba pamba, kumbe unanimaliza kisaikolojia. Sasa mimi siwezi kulipa ubaya kwako. Lakini Waislamu ndio watakao hukumu na sio Waislamu. Mungu ndiye atakaye hukumu. Niliyokueleza ni kwamba, na nitaendelea kusema, na nilizungumza kwa nia nzuri ya dini, nikamwambia yule mtoto Sharifu kwamba wewe kama ni Sharifu wa jina, baki kuwa Sharifu wa jina. Wewe kama ni Sharifu ukoo wa Mtume, waeleze watu ukoo wako ili kuondoa mgogoro huu. Lakini kamtahadharisha yule mtoto kwamba wahubiri hao waliokuzunguka 90% ni after money. Haya nimeyasema, sitakataa, na ushahidi ninao na dalili ninazo. Wahubiri wanaangalia mkao wa kula, wao hawaangalii dini, na ndio maana kila leo tunashuka. Nimesema haya maneno na Mungu anaona kama ya maneno ya uongo, Maulana. Na kama wahubiri wangekuwa wa kweli, nikasema Kishki na baadhi ya dai yote hapa Tanzania ni wameanza juzi juzi tu. Kuna watu wanaezekea kwenye dini, watu waliofanya kazi ya Mungu kwa takwa, wallahi Mungu hawezi kuwadhalilisha. Mwangalieni marehemu Sheikh Ahmed Deedat South Africa, ameacha historia nzuri. Mwangalieni Dr. Bilal Phillips, ataacha historia nzuri. Mwangalieni Dr. Zakir Naik, ataacha historia nzuri. Sisi wahubiri tumefanya nini? Kama kazi yetu sio kutafuta kula tu. Yaani hata mtu yote mwenye akili, ili hatuwezi kulikataa.
Tunalawama mbele ya Mungu na kwa wanadamu. Kama michango Waislamu wameshatuchangia sana, sadaka wametupa sana sana, na ninajua na ninawajua wahubiri. Ofisi hatuna, hii ofisi ni ya kwangu binafsi, sio ya wahubiri. Wahubiri tumeshindwa hata kuwa na shule hata moja. Wahubiri hata msikiti wa kukutania pale tuseme mambo yetu hakuna. Wahubiri hata channel ya YouTube moja, wallahi moja, tumeshindwa. Wahubiri hata radio, local radio tumeshindwa. Huyo Mwamposa mnayemsema kila siku ameanza juzi tu. Leo na maredio karibuni 10 yako mikoani, kila mkoa. Aya, sisi tumeweza nini? Kila tukikusanya tulijifanya tunajenga markazi kule Kigamboni. Pesa imechangwa tumeweka mfukoni. Sasa haya kweli ndio tutasema ni kwa kukanyaga Maulana? Sio ya ukweli. Hivi kwa mtu mwenye akili haya ninayosema, na kinachotushinda tusifikie malengo, wahubiri tuna roho mbaya sijawahi kuona. Wa binafsi, wachoyo, walafi, waongo, yani mambo yote ya hovyo tunayo. Lakini tulikuwa tumevaa kanzu na vilemba, utaona ni watu sana. Na ndio maana nataka niongee ukweli leo, mimi nimejitenga sana na nyinyi. Mtasema kwamba najiinua, sitaki kujitukuza. Nitabaki na ubaya wangu, nitabaki na uzuri wangu, lakini kuendelea kuambatana na watu wa system hii ni kupoteza muda bure. Watu wasiokuwa na maarifa, watu hawashauriki, watu wana roho mbaya. Ukiwaambia kusoma Qur'ani wanaisoma vizuri lakini hawaifuati. Sasa ndio hoja unaambia wewe Mwaipopo unajua hata kusoma Qur'ani. Sijui kwa sababu wewe unajua kusoma Qur'ani na mimi nisijua kusoma Qur'ani. Mbona mimi nisijua najiona kwamba natengeneza wema mkubwa kwa Mungu kuliko unajua kusoma Qur'ani. Inakusaidia nini Qur'ani? Wala yazidi dhalimina ila khasara. Inakusaidia nini? Kama Qur'ani ukiisoma ndio unakuwa hivyo. Sasa ni bora hata asiyejua Qur'ani. Sina maana watu wasisome Qur'ani. Kazi ya Qur'ani ni watu waifuate, sio ikufuate wewe. Kwa maneno ninayosema, mfike wahubiri wenzangu, mkae muangalie haya ninayoyasema. Na vifo vyetu vimekuwa vya kidhalili. Nataka niwaambie ni kweli. Na wala mimi sisemi brother ili niuze dawa. Yaani mimi niko comfortable, niko flexible. Atakaye nielewa nielewe, lakini nimesema. Atakaye kuja kwangu kuhitaji huduma atapata. Asiyetaka aende anakotaka. Mbona hospitali ziko nyingi? Serikali hailazimishi watu waende Muhimbili ili ipate pesa. Mpaka watu binafsi wanajenga. Shule ziko nyingi. Serikali hailazimishi watu wasome shule zao ili wapate watu. Mtu ukitaka kokote unaenda. Vyuo vikuu viko vingi. Mtu akitaka kokote anasoma. Madaktari wako wengi, akitaka kokote anaenda kutibiwa. Mashehe wako wengi, ukitaka kokote utaenda, utakuwa nyuma imamu akusalishe. Sasa mimi nikalazimishe watu waje watibiwe kwangu kwa kutaka nini? Kaka Maulana, kwa kutaka nini? Kwa hiyo unaoyasema muogope Mungu. Kama unayasema kwa ajili ya Mungu, basi Mungu akuhifadhi na akupe uwezo. Lakini kama unayasema kwa chuki, basi Mungu akuondolee chuki, tuendelee kujenga dini ya Mungu. Lakini wahubiri tumefeli. Wahubiri tumefeli. Kila mmoja anajiona anajua. Mkikaa shula anaenda kupewa mtu uamiri, mtu hata hawezi chochote eti ndio amiri. Amiri hana CV yoyote, uwezo wowote hana, yani hana idea yoyote katika uongozi. Ndio amiri wa wahubiri. Huu ndio ukweli. Kwa hiyo watu hawataki kuambiwa ukweli. Tunataka tuone amiri wa wahubiri amefanya mkakati gani. Amiri ana upande, kiongozi una upande. Kwa ni mambo ya ovyo tu, na kuna mambo ambayo hayapaswi hata kusemwa humu. Na hii mambo ya kwamba mnasema oh, tukakaa pembeni, kuna mambo ya kukaa pembeni kabla ya mambo ya kiuongozi haya. Tunaposema maamiri, tunakaa tunajadili mambo ya utawala na uongozi. Lakini mambo ya kiimani hamwezi kujadili pembeni. Wewe unaharibu dini, alafu watu tukae kimya tukuite pembeni. Kwa nini tusijibu kwanza afu ndio tukae pembeni? Haiwezekani. Na ndio maana tunaona hata mambo ya kiitikadi, Ansari Sunna anakuambia mimi sitaki maulidi, anasema hadharani na anatoa ushahidi kwamba maulidi haifai. Au Sunna wal Jamaa au dhehebu la Kisufi, Kadiria, Shadhilia, Askaria wanasema hadharani, wanasema maulidi inafaa na wanatoa ushahidi na wanafanya.
Kwa hiyo hiyo ndiyo dini. Sasa mtu anabaki kupima haifai maulidi au inafaa, anachagua mwenyewe. Lakini ukiniambia kwamba kakae chini kujadili kwa kimya kimya, watu watajua vipi sasa? Kwa hiyo jamani, wahubiri, hebu punguzeni husda. Na mimi nikamwambia mtoto Sharifu, sikumwambia kwa ubaya. Nimemwambia mdogo wangu, angalia hao unaojidanganya unaoko nao, unawavurumishia mashehe wakubwa, hao mashehe ndio wanaweza kukutetea. Na ndio wanaotutetea wote mashehe. Yakitupata matatizo wao ndio wanatubeba mashehe. Sasa mtu asije akakudanganya, ndicho nilichomwambia mtoto. Wala mimi sina chuki naye Sharifu Firdausi, wala sikujui, wala na wewe ndio maana sio unijui. Na wala mimi sina ubaya na wewe kabisa mdogo wangu. Mtu asikufitinishe kwa hilo. Na wala siwezi kuwazuia watu wasije kwako, wanakuja wenyewe kwa wameitwa. Kama watu wanakwenda kwa Mwamposa, atakuwa kwako Muislamu mwenzako. Nimezuia watu wasije kwako. Waje tu. Hiyo kaka, kama waje shauri yao. Mbona kwenye makanisa wanakwenda? Kwani wewe na mchungaji nani bora? Wewe ni bora hata kama una madhaifu. Bado wewe ni bora hata kama una madhaifu. Wewe umetoa shahada. Kwa hiyo hebu tupunguze maneno ya uongo, tufanyeni kazi ya Mungu. Nirudie tena, watu wengi wamekuwa wakinipigia simu. Labda nieleze kidogo mafuta haya. Jamani, haya mafuta ni mafuta ya zeituni. Japo kwa Maulana unasema hii ni zeituni. Na narudia, hata ukitaka nikuonyeshe wapi napoyatoa nitakupeleka. Alafu ukamhoja nini uzia. Hii ni zeituni pure, inatoka Palestine. Na amefuata hivi, akirudi nitakuonyesheni dumu lenyewe, nitakuonyesheni. Zeituni. Sikusema inatibu magonjwa yote, usinilishe maneno Maulana. Nimesema watu wenye matatizo ya kishetani au ya kishirikina wakitumia haya, kuna mtu anakuwa anasikia ganzi miguuni, anasikia kama kuna vitu vinatembea mwilini, maumivu makali ya kichwa, mwili kuwa kama uko na moto mkali sana, kuwa anasikia ganzi kwenye miguu na mkono, anashindwa kushiriki tendo la ndoa, anakuwa anasahau sana, kuwa na hasira sana bila sababu, kutamani kuacha au kuachwa bila sababu, ndoto za kutisha za kupaa, akifanya kazi hapati pesa, akipata pesa haikai, wenzake wanafanya maendeleo yeye hafanyi. Hizi ni dalili za kishirikina za uchawi na mashetani. Na hawa majini min sharri ni waswasu ahdas alladhi yuwaswisu fi suduri nasi min aljinnati wan nas. Hawa min aljinnati wan nas wanaotia waswisu katika nafsi za wanadamu, hawa ni mashetani. Mungu mwenyewe amesema. Kwa njoo tutakupatia. Na nikasema mafuta haya mimi sikupi kwa 10,000, hata ufanye nini sikupi. Chupa moja hii ndogo ni shilingi 20,000. Sasa inategemea tatizo lako lina muda gani, inaweza kukuponyesha au kaongeza ya pili au ya tatu. Na wengine wanashindwa hata kufanya kazi. Wallahi billahi nikupeni kicheki. Kuna mtu kanipigia simu, yeye mwenyewe kanieleza. Ni msomi tena kasoma nje ya nchi. Huyu bwana anaacha kazi yeye mwenyewe. Tena sio kazi za mshahara sijui dola 200 300, dola karibuni 3,000 anapewa kwa mwezi. Anaacha yeye mwenyewe. Kafanya kazi sehemu tatu. Tena sehemu nyeti. Na ni mtu msomi amesoma nje. Nikamwambia wewe umefanywa ushirikina. Na ukifanya mchezo utakufa hivyo hivyo. Wallahi mpaka sasa hivi amefikia kauza gari ya maana, gari sikutaji jina shehe wangu, nalitoa watu wapate ibra. Kauza gari aina ya BMW X5 ameuza kwa milioni 5. Kauza kwa milioni 5 ili hapa. Waislamu, haya mambo tunapoyasema sisi tunasaidia watu wengi, lakini Mwenyezi Mungu ndiye anajua. Haya mambo si ya mchezo, tumuombe Mungu tu asitukutanishe na haya mambo. Kwa hiyo yoyote atakayeishi na matatizo hayo, mtu anaondoka tu kazini, mtu anakuwa hapati maarifa yote kazini, anaharibikiwa kila jambo, tupigie simu inshallah tutakusaidia kwa namba yetu hiyo hapo, popote ulipo tutakuletea. Kama ni nje ya nchi ya mkoa, kama ni nje ya nchi tunatuma kutumia DHL. Na wale watu wenye kisukari, pressure, tezi dume, mshipa ule wa ngiri ambao unaweza kukupanda na ukakata hapo hapo, tutakusaidia kwa uwezo wa Mungu. Na la mwisho ni ganzi. Ganzi mabwana ni tatizo kubwa sana, tutakusaidia biidhnillah. Usiwe na wasiwasi, Mungu yupo. Na swala la tiba niwaambieni, unajua watu wengi swala la tiba wanataka walinasibishe na kila aliyesoma dini anaweza katibu.
Acheni uongo kudanganya watu bwana. Dr. Mwaka alikuwa anatibu mpaka sasa anatibu. Kwani yule ni shekhe? Na kuna watu kawaponesha na kawatibu. Ni shekhe. Yule Dr. Isaac Ndodi ni Mkristo Msabato, alikuwa anatibu hapo Magomeni hapo. Alikuwa anatibia watu Magomeni hapo, hoteli moja inaitwa Itumbi Hoteli. Sasa hivi hayupo. Na alikuwa anaponyesha watu. Na kuna Muislamu alienda kamtibu, kamponyesha kabisa mtoto wake alikuwa anaanguka kifafa. Rafiki yangu kamtibu Mkristo yule. Na kufanya ushirikina wala ramli, kampa dawa kapona. Aya, naye alikuwa anajua Qur'an. Mnapozungumza haya mambo, changueni mambo kwa akili, msichanguliwe mambo kwa ushabiki. Acheni kutisha watu. Kwa sababu mtu akisema hujui kusoma Qur'an. Wewe, nani kakudanganya haya mambo? Tunapozungumza haya mambo lazima muelewe bwana. Hata asiyekuwa Muislamu anaweza katibu watu kwa miti shamba na watu wakapona. Ila tiba ambayo nitakiwa ujue Qur'ani kwa ufasaha ni tiba ya kisomo cha Ruqya. Ruqya. Ruqya ni kisomo cha kisheria. Unaisoma Qur'ani lazima ujue. Na mimi nimeshasema wako masheikh wanaosoma vizuri tunao, na waliokuja watu chungu mzima hapo wamepona. Kwa hiyo hofu na shida nini? Leta ajenda nyingine. Wewe usicheze na mimi, sijawahi kuwa mtu wa tatu shule. Labda kwa sijawahi kushika namba tatu shule. Unapoongea na mimi na taaluma yangu mimi kuongea, mtakwama tu nyie jiorganizeni, mjiorganize. Wallahi billahi na hapa mimi taaluma yangu ni kuongea, I'm a professional. Taaluma yangu professional yangu ni kuongea. Nimesomea kuzungumza, kuzungumza nimesomea. Na nina psychology, nina philosophy. Najua hapa niongee nini, niongee nini jamii nielewe. Sasa usifikiri mimi ni mtu goigoi kiwango hicho, never. Unapoongea na mimi uwe makini, uwe attention. Mimi niwashukuru sana Watanzania. Mtu atakayetuhitaji simu yetu iko hapo inshallah. Mungu afanyie wepesi. Hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.